Mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, Onesmo Olengurumwa amesema nchi inashindwa kutatua majanga kwa sababu ya kutofuata sheria na kusimamia hatua tano muhimu za kukabiliana na majanga. Olengurumwa amesema hayo Novemba 16 mwaka 2022 katika mjadala na wadau mbalimbali wa Mwananchi Space uliolenga kuzungumzia matokeo ya ripoti zinazoundwa kuchunguza majanga yanakidhi matarajio ya wananchi na ni nini kifanyike.
Tunajua kabisa dharura haiwezi katuacha. Hata ukienda Ulaya dharura zipo, majanga yako duniani kote. Hivi vimbunga ni vingi sana. Vinatokea duniani mara kadhaa, tunaona huko Marekani. Lakini kinachowasaidia wale wenzetu ni kwamba wao wana misingi mizuri sana na wana sheria na wanazifuata za kukabiliana na majanga. Ndio maana unaona kwamba majanga au dharura zinaweza zikatokea katika nchi za wenzetu, lakini madhara yake yakawa ni madogo sana kwa jamii, kwa maanake kwa katika maeneo yote niliyozungumza, kiuchumi, kijamii, kiafya, lakini pia katika haki ya kuishi inaweza ikawa ni ndogo sana, kwa sababu wenzetu wanazisimamia vizuri sheria zao na wao hawategemei sana hizi kamati za hard work committees ku address changamoto kama hiyo, kwa sababu tayari wana mifumo yao. Mimi nadhani hizi kamati zinaweza zikafanya kazi pale tu endapo tunadhani sasa hata mifumo yetu tulionayo labda haifanyi kazi effectively. Sasa hapo ndio viongozi wetu wanaweza wakaamua, au labda mifumo inalaumiwa, labda kamati tuna kipindi fulani nadhani kuna kamati sijui ni ya NEMC ilikwenda kufanya ukaguzi katika mto Mara kule, baadaye ikalalamikiwa, sijui ikaundwa tume nyingine na vitu kama hivyo. Nadhani ikitokea scenario namna hiyo, labda kamati ambayo ipo kwa mujibu wa sheria imeshindwa kukidhi mahitaji ya kutoa taarifa kamili kutokana na majanga, nadhani sasa hapo viongozi wetu wanakuwa na nafasi nyingine ya kuunda pengine tume huru ya kuchanganya watu kutoka nje ya mfumo huo wa kamati. Na kama alivyokuwa anazungumza baadhi ya wazungumzaji, pia kuna tabia ya kulinda au kutokutoa taarifa za kweli pale majanga yanapotokea. Mimi nadhani hii pengine hii ndio imekuwa ikisukuma pia wakati mwingine ile mifumo ya kisheria au kamati au tume za kisheria zilizopo zishindwe kufanya kazi zao vizuri na kuna kupelekea sasa viongozi labda kutokana na kelele ya jamii waamue kuunda tume. Sasa wakati mwingine tumekuwa tukikosea, hizi tume zinaundwa bila kuangalia sasa lengo la kuunda tume nyingine ni ya nini. Kama unaunda tume kwa sababu labda tume ambayo ipo kwa mujibu wa sheria imeshindwa kufanya kazi, basi inakubidi uunde tume huru ambayo itahusisha watu kutoka serikalini, kutoka kwenye sekta ya jamii, maanake kwa mfano asasi za kiraia, kutoka kwenye makundi mengine kama viongozi wa dini, waandishi wa habari, na kuweza kuleta tume ambayo sasa itakuwa ni ina sura ya pamoja kwa lengo la kuangalia tu sio tukio lililotokea, lakini pia na kuangalia uzembe uliofanywa na wahusika. Kwa nini mpaka hatua hii, mpaka jambo fulani likawa likubwa sana au janga lililotokea likaweza kuwaumiza Watanzania kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tulitegemea kama tunaunda labda kamati sasa mpya ya kwa mfano katika eneo hili la ndege, labda ni kwa sababu tumeona labda kamati tulizonazo za majanga kwa mujibu wa sheria hii au sheria zinazosimamia aviation labda hazijitoshelezi, au labda walipaswa au wao labda walipaswa kuwajibika kwa kilichotokea, basi na hata taarifa watakayotuletea pengine labda haitaweza kuaminika. Hayo mazingira yanaweza yakapelekea viongozi wakaamua kuunda tume ambayo ni shirikishi kama nilivyoitaja, kwa lengo la kuleta taarifa ambayo pengine inaweza kawa balanced na lengo la kusaidia jamii. Sasa changamoto inakuja ni kwamba hizi ripoti kwanza huwa hazitolewi kabisa. Nadhani tuna mifano mingi sana kwamba kamati nyingi zimekuwa zikiundwa na taarifa haziji, na kama zinakuja basi haziji kwa wakati.
Olengurumwa ameshauri kuwe na kamati za kudumu katika ngazi mbalimbali nchini ili kuweza kutimiza hatua tano za kukabiliana na majanga. Naye kwa upande wake mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile ameshauri kuwepo kwa uwazi wa ripoti za tume na kamati zinazoundwa nchini, ikiwa ni pamoja na kuchapishwa na kusambaza katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Mjadala huo umeendeshwa na kampuni ya magazeti ya Mwananchi Communication Limited.